Bana, inakuwaje? Da, mambo ni mengi, muda mchache, lakini there's just a few things nataka nivifanyie clarifications. Of course nilikuwa nimetoa hata mawazo yangu au maoni yangu ya kitu gani wasanii wa Tanzania tunataka tufanye kwenye kuimprove our live performances, lakini hiyo nadhani kama tuli jump step pia. Kuna the bigger elephant in the room ambayo ilikuwa inatakiwa tuiaddress. Of course kuna kitu kipya kimeibuka sasa hivi, naona ndo trend kuhusu mfalme, lakini ngoja basi tuanze tulipopaswa kuanzia hadi tuje tuishie hapo kwa sasa. So this will be probably three maybe four parts za hii video na record, lakini tuanze kuhusu Trace yenyewe. Of course mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao nilitoa ushauri wa kitu gani kingefanyika kwenye kuimprove live performances, kwa sababu katika tuzo za Trace performances nyingi zilikuwa za wastani, sio wow na sio zingine sio mbaya kabisa, lakini zilikuwa zina vitu vina mapungufu kidogo, kama mtu ambaye unafahamu show zinavyofanywa katika kiwango cha juu. So inanisikitisha mimi kwa sababu mi ni mtu ambaye nakomoaga, ukinipa na opportunity, ukinipa fursa, nataka nidhihirishe, na hiyo ni namna ambavyo ya kusababisha next time around wajue kabisa you are not somebody to mess with. So wasanii wetu wakubwa kabisa walipata nafasi maarufu na wakubwa na ambao wanawika kwa sasa walipata nafasi hiyo, lakini wakafanya kawaida, mimi ninavyoona kwa uzoefu wangu na jinsi na macho yangu, eye test. Ndio performances zipo za aina nyingi, unaona, sometimes unaweza ukafika pale ukawafurahisha watu kwa choreography zile dancing styles zilizopo pale, routine, na wewe mwenyewe kuweza kwenda na dancers, sababu ukiwa unaimba sometimes dancers wanacheza, lakini sasa ukiweza kwenda nao dancers vizuri na nyewe vizuri. Vile vile mavazi yako, muonekano wako, mavazi yako ya kistar na yenyewe waga inavutia watu. Lakini cha muhimu, kwa sababu wewe ni mwanamuziki, ni mwimbaji, tunataka tuone ukiimba. So inapokuja kwenye kuimba kwenye live shows kuna mapungufu sana kwenye baadhi yetu, kwa sababu unakuta wakati wa mazoezi ulikuwa umekaa kwenye kiti unafanya mazoezi ya sauti umekaa kwenye kiti, lakini siku ya show unataka utembee kwenye stage ya futi ngapi, sijui 50 huku na huku, afu at the same time uimbe, wakati wa rehearsal ulikuwa umekaa kwenye kiti. So inakuja inaleta tatizo la pumzi. Na kingine ni ile ulemavu tulionao kwa ajili ya hit song, kwa sababu ile hit song ni wimbo ambao uko popular. So popularity ya wimbo inaweza kukusababisha ukiwa mbele ya hadhira yoyote, wewe kichwani mwako unajua kabisa mimi nikipiga neno moja tu anamalizia. Kwa hiyo unajikuta ukiwa kwenye stage pale unapiga neno moja afu unanyamaza. Kwa watu ambao ni wageni kukuona kwa mara ya kwanza, wanaona huyu jamaa kasahau mistari, lakini kumbe wewe unajua watu wako lazima waimbe na wewe. Sasa hiyo na yenyewe ikija especially kwenye kuperform live na band, unaona, au hata live ya CD instrumental inakuwa inaweza ikaweka uwalakini kwenye kudhihirisha uwezo wako. So kulikuwa kuna mapungufu hayo kidogo, alafu of course kuna kitu kinaitwa situational awareness, sababu ile ni show ambayo ipo ni pale live, kuna audience, lakini hii inaangaliwa kwenye TV. Inabidi ufahamu kwamba wanaokuangalia kwenye TV wako dunia nzima, kwa hiyo most likely ambao hawajui nyimbo zako na hawatoitikia hawako pale. If you expect feedback ya crowd ndio ikupe energy ya kuperform, unakuwa ushafeli, kwa sababu ambao hawapo pale ni wengi zaidi wanakuangalia kuliko walioko pale. Kiukweli mimi nilikuwa hata sifuatilii show tuzo, lakini nilikuja kupitia international commentary za watu mitandaoni ndio zikanisababisha niende nikafuatilia kinaendelea nini, sababu watu walikuwa na diss sana. Kwa hiyo yes, kwa kuna mapungufu ya performances kwa kiasi fulani, na tuelezane ukweli tu, kuperform vizuri na especially live, kitu cha muhimu kuliko vyote ni mazoezi. Watu wote ulioona wanapanda kwenye stage ni wanamuziki, wao walidiriki wakafanya na wakahiti, so wanajua muziki kwa kiasi cha kutosha cha kuweza kutoa muziki na kufanya na kuperform. Watu wana miaka 10, 15, wengine almost 20 kwenye industry, so si kwamba ni wageni, lakini inabidi ufanyie mazoezi kitu chochote kile ili uweze kuwa mzuri, lazima ukifanyie mazoezi. Kitu ambacho watu mnasahau, kuimba ni sayansi pia, ni hisabati, lakini vile vile ni biology. Yaani vocal cords ziko hapa kwenye shingo. Sasa it's like hizi ni muscles, so kama if you don't work on your muscles, jinsi ya kuzicontrol contraction zake na release na nini.
Na windpipe ya hapo unaona, na unafanyi cardio za kutosha, so una pumzi ya kuweza kuhold, sababu sometimes kuna baadhi ya notes au riffs inabidi uzipige, unakuwa upumui muda huo. Sasa kama hizo hisabati calculations, kujua 16 bar beats, bars and beats and hooks, wapi unanyamaza, wapi unaenda, wapi unadunda na nini, vyote hivyo ni mahesabu. So lazima vitu viwe unavifanyia mazoezi over and over ili uweze kuwa mzuri. Na that being said, kuna watu wanasifika kwamba wanaweza kufanya mziki wa live, ni kweli wanawazidi wengine, lakini hata hao hao ambao wanawasifia kwamba wanaweza, wakiacha kufanya mazoezi kwa muda mrefu wanaweza wakatoa show mbaya vile vile. So it's a constant thing. Yes, kuna watu washabobea, alafu vile vile kuna physical attributes watu wanazo ambazo zinaweza zikawaweka juu ya wengine. Kwa mfano basketball, ukiwa mrefu una advantage, lakini sometimes ukiwa mfupi unakuwa mjanja mjanja wa kukimbia. Ila mtu mrefu akifanya mazoezi sana anaweza akapata ile ujanja wako. So wewe mfupi ambaye huwezi kurefuka, huwezi kudanki, so hapo ameshakupita. Lakini ukiwa na kiganja kikubwa cha jinsi ya kushika ule mpira kwa mkono mmoja, unaweza kufanya vitu vingi kuliko yule mtu ambaye ana kiganja kidogo. Kuna watu warefu wana viganja vidogo. Kwame Brown alikuwa na mkono mdogo, kushika tu ilikuwa tabu, na ni mrefu kama Hasheem Thabeet, kwa hiyo alikuwa anapata tabu. Lakini Michael Jordan ni mrefu wa kati, lakini alikuwa na bonge la mkono. Sasa ile ilikuwa inasababisha anaweza akauchezea chezea mpira kwa vyovyote vile, kwa alikuwa na advantage over others. So kuna baadhi ya vitu unaweza ukapewa na Mwenyezi Mungu vikakusababisha ukawa na advantage, na kuna watu ndio wanazo hizo, kwamba hata kuna kuimba unaona kama mtu kanakula chipsi, kanakunywa soda za baridi kapo tu, unaona, alafu kanakurupuka kanafanya hivi, hamna cha gym, hamna nini, mpe mic. Unaona, kumbe Mwenyezi Mungu amembahatisha, amempa pafu la mbwa, vocal cords ziko hivi na nini, alafu of course na kuna tone, kwa sababu muziki una vitu vingi bado tutayaongea mbeleni. So unaweza ukabahatika ukawa uko navyo ukafanya kitu kizuri just because una physical attributes ambazo zina kulinda, lakini other than that mazoezi ni lazima. Kama hufanyi mazoezi hutokuwa mzuri, lakini hata kama wewe ni mzuri naturally, ukiacha mazoezi, kujiandaa preparation inavyopaswa, unaweza ukatoa show mbaya vile vile kwenye live. So yes, performances zingeweza kuwa better, lakini that was not the biggest issue kwenye tuzo. Kaa tayari kwa ajili ya part 2, because that's the real issues I want to talk, the elephant in the room.
Epana, mwenye kazi yake ameamulia basi kwenda kuifanya vizuri. Huyu wanamuita Wakazi ameamua kuchambua step by step nini ambacho kile Master J alikiongea, lakini nini ambacho wasanii wa Bongo wanapaswa kufanya. Kwa hiyo ameamua kwenda step by step ili kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaenda kumuudhi na hakuna mtu ambaye anaenda kupata lawama zote kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale katika tuzo za Trace Awards. Ikiwa tu lengo ni kwenda kuboresha ni katika nchi ya Tanzania wasanii wetu basi wazidi kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, ukuaji wa kimuziki, ukuaji wa kibiashara, kwa lengo tu na sisi hapa siku moja tuifikie standard ya ulimwengu, yani zile live performance ambazo zinafanywa na kina Burna Boy basi zifanywe pia na wasanii kutoka katika nchi ya Tanzania. Sasa Mwamba ameamua kuaddress kile ambacho kilikuwa kinapaswa kifanyike kwa utaratibu mzuri, na amesema kwamba ataenda part 1 mpaka part 2. Utaratibu huu umekuja baada ya watu wengi zaidi basi kuongelea swala ambalo Master J amekuwa akiligusia na kusema kwamba wasanii wa Bongo Flava wengi wao ni wabana pua. Je, wewe una lipi la kusema katika hili? Tuonyeshe comment yako hapo chini utuambie ni kipi ambacho Master J amekosea au kile ambacho amekisema alikuwa amepatia. Bye bye for now.